Mechi ya leo nadhani watu wote mmeiona. Wale ni tunasema ni makolokolo. Jamani, hajakosea kusema hivyo kwa sababu umeona pira aliocheza, pira baya, pira halina hata, yani halina hata mwelekeo. Wanapigwa goli, wanapoteza mwelekeo. Jamaa anakosa penalti, ila si walaumu, wamepiga mpira mzuri. Ila kama mpira mzuri nahisi watu wote wasubiri game nzuri kutoka kwa wananchi hapo kesho majira ya saa 1 jioni. Yeah.
Kitu gani ambacho umekiona ambacho unadhani mtani wako kimemfarisha kwenye mchezo wa leo?
Leo nilichokiona Simba walienda kule kama walijichukulia kama wao ni wakubwa. Wamesahau kwamba wale wenzao pia ni wakubwa. Wale walishafika nusu finali ya mashindano hayo, ya japokuwa walienda kwenye Confederation Cup, lakini walishafika nusu finali. Kwa hiyo Simba walivyoenda kule wameshindwa kuwaheshimu wageni wao, wenyeji wao. Mwisho wa siku wameangukia pua. Yeah.
Kwa maana hiyo, kwa mchezo ambavyo umeuona leo, Simba unaipa nafasi gani ya kuvuka kwenye kundi hili?
Ndio. Simba siku zote ni wa chini. Kwanza Simba mjini anatoka wapi? Simba kwao huko Mikumi, Tarangire, huko wapi Serengeti, huko mjini anafuata nini huko? Yule kwanza sio Simba, yule ni paka. Paka. Usiniulize tena kuhusu Simba, sema paka.
Anatoka Baleke anaingia John Bocco. Kiwango cha John Bocco ulivyokiona katika mchezo wa leo, kuna kipi cha ukizungumza?
John Baleke, okay, Baleke kwa kweli leo sijaona yale machachari yake, japokuwa amescore katika mechi mbili mfululizo za ligi. Kwa leo sijaona, ndio maana hata kocha amemtoa, amefanya sabu yake, japokuwa mbadala wake alioingia John Bocco naye umeona nafasi za wazi zile amekosa. Umeona. Kwa hiyo kwa Simba kwa mwaka huu unaona forward yao haiko vizuri kwa kweli.
Wana Simba wanatoka kuangalia mechi wakiwa wanalalamika kwelikweli kwa magoli ambayo Bocco ameyakosa. Wewe una lipi la kusema?
Mimi niwape pole. Ila kwa kuwashauri ningewaomba kesho waje kama leo walivyojaa hivi, waje waburudishe mioyo yao, watasahau matatizo yao yote. Mpira safi kutoka kwa wananchi, Young African, timu ya wananchi, timu kubwa Tanzania na barani Afrika. Nataka tuushangaze ulimwengu na Afrika nzima kwamba Yanga ilipumzika. Sasa the champion amerudi. The return of the champion now is back. Champion is back. Kwa hiyo wana Simba na waomba kesho mje ili majonzi yenu mlopata leo kesho na hakika yote mtayasahau.
Fresh, fresh, fresh. Fresh ndo.
Okay, nashukuru.
Mzima.
Fresh kabisa.
Naona hata uso wako unaonekana kama vile umepoa baada ya kipiga goli moja dhidi ya Horoya.
Ah, bwana wewe, mimi sijapoa sana kihivyo. Ila as a shabiki tukutegemea kufungwa, tulikuwa tunategemea kupata matokeo mazuri, lakini hii ni vita na kwenye vita mwenzio amejipanga, alikuwa nyumbani kwake na ameteka advantage ya kuwa kwake na ameweza kupata goli na sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira, ni football. That's why unaniona sina ile huzuni ya sana. Siwezi kuhuzunika sana kwa sababu nimeona timu yangu ilivyopambana, afu najua kwamba nina nafasi nyingine ya kuja kupambana nyumbani kwangu, ambako nikipambana nyumbani kwangu nika gain points zangu za nyumbani, bado na nafasi kubwa ya kuvuka kwenda hatua inayokuja.
Kiwango cha Simba hii leo kwanza umekionaje?
Kiwango kizuri. Simba inaendelea kuimprove kucheza ugenini. Tumecheza vizuri. Naamini kwamba mwanzoni mwalimu alipanga kikosi cha kujizuia sana kwa sababu alikuwa anajaribu kuwasoma wapinzani wake. Inawezekana hawajawaona kwa siku za karibuni wakicheza, kwa sababu nafikiri hamna mechi za karibuni walizocheza. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alienda akajizuia, tukaadhibiwa wakati tukiwa bado tunasoma mchezo. Lakini unaona baada ya ile adhabu Simba waliamka. Mpira tuliocheza kipindi cha pili tumefanya sabu, zile sabu zimeleta uhai na tumecheza mpira mkubwa, tumepata nafasi tatu za wazi kabisa, tumeshindwa kuchukua, tumeshindwa kufunga magoli. Refari pia najua ni mpira kwa sababu lazima wale wako nyumbani kwao na lazima hivyo vitu vinatokea kwenye mpira. Lakini kuna moja niliona kichwa kile kama sio Bocco ni Kanuti amepiga kichwa kama kipa kaokolea ndani, mpira kama umeingia kwa macho yangu nilivyokuwa nimeona kwenye marudio naona kitu kama hicho, lakini yote ni mpira. Sisi kama Simba tushazoea mambo kama hayo na tunajua na tuna uzoefu. Kwa Mkapa mwanangu da.
Kitaeleweka.
Hii kujiamini sana ndicho ambacho kimewaponza hii leo. Simba wameingia na kujiamini sana kama kwa dharau Horoya.
Tungekuwa tumejiamini sana tusingecheza na viungo wale watatu, tusingecheza na Kanuti, umecheza na Sawadogo, unacheza na Mzamiru. Nafikiri hatujaamini, tumewaheshimu sana. Na always Simba tunajua, na ndio maana nakwambia tuna uzoefu wa mashindano haya kwa sababu tunayajua na hatuwezi kumdharau mpinzani. Tumejaribu kuingia kwa kuwaheshimu, lakini kufungwa ni sehemu ya mpira na sisi tumepata nafasi hatukuzitumia. Kwa hiyo sio kwamba tuliwadharau, hatukuwadharau. Yeah.
John Raphael Bocco kiwango chake kinaridhisha?
Yes, hakuna mchezaji ambaye hashindwi kufunga. Yaani mchezaji ambaye anapata nafasi alafu then anashindwa. Wachezaji wengi wanakosa nafasi wakubwa tu, nafasi za wazi wanashindwa kuzifunga. Kwa hiyo kwa Bocco kukosa leo nafasi ya kufunga, kwangu mimi sio kwamba Bocco ndo amefeli kabisa au Bocco kiwango chake kimeshuka, hapana. Kushindwa kufunga ni sehemu ya mchezo. Inawezekana pressure mchezo, chochote kile kinaweza kumkuta. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ya mchezo, na Simba kupoteza leo ni sehemu ya mchezo. Na mimi kwa kweli the way nilivyoona kikosi changu kimecheza kipindi cha pili nimeridhika, na naamini kwamba kazi ambayo tutakuja kufanya nyumbani itakuwa nzuri na tutafanya kazi kubwa. Yeah.
Kiwango cha Kibu Dennis Prosper unakionaje baada ya kuingia yeye, kama vile Simba imekuja kubadilika?
Kibu. Yes. Kibu amekuja kubadilisha mchezo. Mchezo ule ulikuwa unahitaji mtu mwenye nguvu. Na nafikiri hao jamaa walikuwa tayari walishamsoma Sakho na wanamjua Sakho. Tayari Sakho ana goli la Afrika. Wamejua kwamba ni mchezaji mzuri. Kama umeona leo Sakho alikuwa hachezi kabisa na alikuwa yani wamemkaba, yani kwa kila njia alikuwa hapiti. Kwa hiyo hata kocha alivyomtoa Sakho, sababu ya Kibu kwangu mimi ni ilikuwa sababu nzuri kabisa. Sababu ya Bocco kwangu ilikuwa ni nzuri kabisa. Hata Baleke tulikuwa tunaona performance yake kipindi cha kwanza. Kwa sababu alizozifanya kocha zilikuwa sababu nzuri. Kikubwa ni kwamba nafasi zetu zilikuwepo ila hatukuzitumia. Yaani point inabaki hiyo. Yeah.
Nafasi zenu zilikuwepo lakini hamkuzitumia. Baada ya hii leo tarehe 18 ya mwezi wa pili mnarudi hapa hapa katika ardhi ya Tanzania kucheza Raja Casablanca. Mchezo wa kwanza Raja Casablanca anamfunga Vipers mabao 5. Kwa kipigo cha Vipers kufunga goli 5. Nyie hii haiwastui. Mnaenda kucheza na wale wale waliomfunga Vipers.
Tulishacheza na Al Ahly nyumbani kwao wakatufunga nafikiri magoli 5. Lakini tulikuja kwa Mkapa tukapata ushindi.
Hiyo ni historia.
Historia pia inajenga ile imani na inajenga matumaini ya kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba nyumbani tunajua vizuri kutumia uwanja wetu wa nyumbani. Raja tumeiona jana ilivyocheza, tumeona ni timu nzuri na ni timu ambayo ni kubwa kwenye kundi letu, sio timu ya kubeza. Kwa kiwango alichokionyesha jana, tunajua alicheza na timu ambayo ni underdog. Najua kiwango alichocheza jana kitakuwa tofauti pia na kiwango atakoje na game plan yao ya kuja kucheza kwa Mkapa itakuwa tofauti na ya jana. Kwa hiyo naamini kwamba watakuja sana, wanajua wanakuja kucheza na timu kubwa. Watakuja kivingine, lakini na sisi pia naamini tunajipanga na tushawaona, tumeona wanavyocheza. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri sana na itakuwa ya ushindi kwetu. Kwa kweli kwa Mkapa hatutataka kumbakiza mtu.
Dakika 30 baada ya mchezo kutamatika kule Guinea, kwenye kurasa ya Instagram ya Ali Shaban Kamwe ameposti neno ambalo la kichekesho. Amesema kwamba wafagia uwanja wameshaufagia uwanja au kufagia kwamba kesho wanaume wanaingia dimbani. Kauli hii kama vile inawabeza. Unamwambia nini?
Aendelee kutubeza. Mimi.